Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ni moja kati ya maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ikitajwa moja kwa moja katika ibara ya 59D ya andiko hili lililobeba dira ya utekelezaji wa serikali kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana kilomita 0 Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, Tanzanite House unaweza kuita hivyo. Leo wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa CCM wako hapa pamoja na wenye viti kutoka mikoa mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Safari kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma, katikati mwa nchi na makao makuu ya Tanzania. Safari ya kilomita zipatazo 444 kutokea hapa. Karibu sana mtazamaji.
Kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni ndani ya treni ya uhandisi, safari ya kilomita 444 kutoka Dar es Salaam mpaka katikati mwa nchi Dodoma. Na kama unavyoshuhudia safari inaendelea, na upande huu ambapo nimesimama kuna wenye viti tofauti tofauti wa CCM kutoka mikoa mbalimbali, na tutataka kuzungumza nao hapa machache kuhusiana na safari mpaka sasa.
Nimefurahia hii safari tangia tumeianza, tumepata customer care ya kutosha, lakini tumeendelea kuangalia miundombinu ambayo imejengwa kwa standard ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa vitendo.
Nami nimejumuika na wenyeviti wenzangu pamoja na wajumbe wa NEC ambao tumepanda treni hii kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro na tunaelekea Dodoma. Kwa kweli namna ambavyo tumeshuhudia serikali ya awamu ya sita inavyoweza kufanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu katika sekta hii ya usafirishaji na hasa katika reli ya standard gauge. Kwa kweli ni miundombinu inayovutia wananchi na usafirishaji wa wananchi tutanufaika sana kutokana na reli hii ambayo inajengwa. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tunaisimamia ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025, kwa kweli tumeridhishwa sana na utekelezaji wa mradi huu mkubwa ambao ni mradi wa kimkakati ambao unatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita.
Mtazamaji, unapoizungumzia reli hapa nchini Tanzania utazungumza yote, lakini bila shaka huwezi kuizungumza reli pasipo na kuitaja Kigoma. Watu ambao tunafahamu ya kwamba wamekuwa na nasaba kubwa sana na operesheni za reli, hasa tukiitaja reli ya kati. Karibu sana comrade, na ungejitambulisha na kufahamu.
Mimi naitwa Jamal Tamim, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma CCM.
Sawa sawa. Hiki ambacho tunakishuhudia leo hii kwa maana ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ni moja kati ya maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025 ikitajwa katika ibara ya 59D. Mpaka sasa wewe binafsi umeridhishwa kwa kiasi gani na utekelezaji wa agizo hili?
Kwanza kabisa niseme nimshukuru Mheshimiwa Rais, na watu baadhi walikuwa wakifikiria kwamba hii kazi haitafikia mahala pazuri kama hapa, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli hali ni nzuri, kazi ni nzuri kabisa. Sisi tumepita, tumeanzia Dar es Salaam, Morogoro, tunaelekea Dodoma, hakuna tatizo. Na mimi naona kabisa kwamba itafikia mwisho. Wale watu walikuwa wakisema kwamba mambo hayatafika mwisho, lakini mimi ninavyoona uhakika mambo yatafika mwisho.
Na mtazamaji, mara baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushika hatamu za uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkono wake wa kwanza kabisa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ni utekelezaji kuanza kwa shughuli za ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha tano cha kutokea Mwanza mpaka Isaka. Na unapozungumza kupigwa mwingi, Kuupiga mwingi katika kipande hicho cha tano, basi wanaoweza kuyazungumza hayo vizuri ni aidha mkoa wa Mwanza, Simiyu ama Shinyanga, na tunao wenyewe hapa watazungumza. Tunaye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu. Karibu sana mwenyekiti, tuambie Simiyu mnatazama namna gani mradi huu na yale ambayo yamekwisha anza kujitokeza mpaka sasa?
Kwanza ni kushukuru wanaposema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, kiukweli sisi kama Simiyu tumeuona. Watu wengi walifikiri mradi unasimama, lakini tunasema unakwenda kwa kasi mara tatu zaidi ya kule ambako tumetoka nyuma. Na sisi kwa mkoa wa Simiyu tumepata bahati, kuna kituo kiko mara mpaka pale tayari kwa mradi kuendelea, tumepata ajira kwa watu wetu, na pia tuwaombe tu watu wanaendelea huu mradi ukamilike kwa wakati, biashara ziweze kufunguka, na pia vivutio. Sisi tuna mbuga ya Serengeti, kwa hiyo itatusaidia sana katika utalii. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema kwamba anaupiga mwingi na anaendeleza miradi yote ya kimkakati kwa kasi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea.
Mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanazozifanya, kwa sababu hii ni kazi kubwa. Ilani tunaileta, lakini tukishawakabidhi kazi wanaifanya kubwa. Mradi huu ni wa maendeleo makubwa ya nchi yetu, maendeleo makubwa sana, na utaleta manufaa makubwa sana kwenye taifa letu. Kama wanachama makada wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tunawaombea viongozi wetu hawa dua na watendaji wao wanaowafuatia, mawaziri, wakurugenzi, mkurugenzi wangu Masanja kwa kazi kubwa anayoifanya. Manake ukimtaja Masanja kama reli yenyewe, manake kashafanana nayo. Anaupiga mwingi na anafanya kazi ya uhakika, mzalendo, anajitolea, anafanya kazi ambazo zinaonekana. Tunawashukuru kwa sababu kazi inayofanyika ni kubwa, na Watanzania naomba sana, kwanza mambo haya ya sasa hivi, lazima tulinde rasilimali zetu.
Hii safari ni nzuri na utengenezaji wa treni hii tumeambiwa imetengenezwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana mama. Pia tunapongeza hii safari kuwa ni somo tosha na isiishie hapa tu, iwe ni chachu kwa safari nyingine. Na pia tunamuomba kuwa tusiwe tunakaa muda mrefu bila ya kuona tunakutana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kufuatilia maendeleo ya chama pia na ilani ya chama kuwa inatekelezwa.
Hii reli, bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kutembea na treni hizi nchi nyingi sana huko duniani, lakini naomba nikiri, itakapokamilika hii itasaidia sana abiria na mizigo, si ya Tanzania tu, lakini kama tulivyoambiwa wanaunganisha na Rwanda, Burundi na DRC. Mimi nadhani hii ni neema kwa nchi zote hii, na nataka niwahakikishie Watanzania kama ikikamilika na ikaanza kufanya kazi vizuri, bandari na reli zinaweza tukatuletea kipato kikubwa sana nchi hii, kwa sababu kuna nchi duniani zinaishi kwa bandari tu na reli, na nchi unaona inaishi kwa hiyo tu. Sasa sisi tukifungua hiyo bandari yetu, ilikuwa tunaona labda pengine haina ufanisi kwa sababu ilikuwa inaonekana mizigo inapelekwa kwa malori, lakini sasa hivi mizigo itapelekwa kwa treni. Ina maana tumeambiwa kwamba inaweza kachukua masaa 36 mpaka masaa 48 mzigo kufika Kongo, badala ya wiki mbili, mwezi au miezi mitatu.
Sisi wenye viti kwanza tunashukuru sana kwa huu mpango, kwa sababu sisi ni wenye viti ambao ndio kwanza tumeingia. Inakuwa ni vizuri sana kuanza na mradi mkubwa kama huu kuja kuutembelea kuona, kwa sababu tuna wanachama wengi ambao wanafahamu habari hizi, lakini wengi wao hawajafika. Lakini sisi kama wenye viti tumefika, tumejionea kazi kubwa sana ambayo inaendelea, na kwa 90% hizi, 10% iliyobaki, tunaamini kabisa kwa muda mfupi sana wataweza kumaliza. Sisi pongezi zetu ni kwa serikali, lakini bado pia kwa vijana wetu, kwa sababu tumepata maelezo ya namna vijana wetu wa Kitanzania ambao wameshiriki kwa asilimia kubwa katika ujenzi kama huu. Kwanza imekuwa kwao ni kama shule, Watakapomaliza mradi huu tutakuwa na vijana wazuri ambao wataendelea kufanya shughuli zingine, watakuwa wamejifunza mambo makubwa sana.
Niwapongeze sana TRC kwa usimamizi wa shughuli hii na wakandarasi wote waliojenga, hasa kipande hiki bado kinaonyesha kina hali nzuri, na mimi naamini kitakapoanza kitafanya kazi vizuri sana. Ombi langu na wasia wangu kwa wale wote watakaopata dhamana ya kusimamia shughuli hii, basi wajue hii ni dhamana kwa niaba ya nchi yetu, kwa niaba ya taifa. Na ningependekeza sana vijana wetu hasa wazawa, basi waitunze reli hii kiasi cha kuwafanya na wao watakapotoka katika dunia hii baada ya miaka 50 60 wakumbuke.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaendelea na safari ya kilomita zipatazo 444 kati ya Dar es Salaam na Dodoma kupitia reli ya kisasa ya SGR, tukiwa ndani ya treni ya uhandisi. Na kama ambavyo umesikiliza hapo, wenyeviti wa CCM kutoka mikoa tofauti tofauti wamezungumza juu ya safari hii, ni kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na hapa tulipo tayari tumekwisha ikata nusu ya safari na ushee hivi tukielekea Kilosa mkoani Morogoro.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye!
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, safari ya kilomita 444 iliyoanzia kilomita 0 jengo ya stesheni ya SGR Dar es Salaam ama Tanzanite House hatimaye imetamatika hapa Dodoma, umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR Dodoma. Na kando ya hapa mbele tu hapo kidogo ni jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC, ambapo wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na wenyeviti wa CCM kutoka mikoa 32 ya hapa nchini Tanzania wako hapa mara baada ya kusafiri kutokea Dar es Salaam. Ni safari kupitia reli ya kisasa ya SGR, treni ya uhandisi ya mkandarasi. Katika safari hii, ugeni huu uliweza kupata nafasi ya kutazama maeneo tofauti tofauti katika safari hii ya kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma, na moja kati ya maeneo ambayo wameweza kutembelea ama kusimama wakati wa safari hii ni umbali wa kilomita 278 kutokea Dar es Salaam, ambapo inapatikana mdomo wa kutokea wa handaki namba 2 lenye urefu wa kilomita 1 na mita 31. Na tukiwa hapo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ambaye pia alijumuika katika ziara hii, pamoja naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa walipata nafasi ya kuzungumza. Tukianza na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa.
Watu wengi wanasema kuna miradi inasuasua. Mheshimiwa Rais toka ameingia kwenye madaraka, reli hii anajenga kilomita 1370. Kilomita 1370. Awamu ya tano imejenga ama inajenga kilomita 720. Namba zinasema, si maneno, ni namba. 1380 against 720. Namba zinaeleza wenyewe kwamba anafanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais. Hajasimama hapo tu, anaenda mbali. Sasa unaenda kuifungua Tanzania na Burundi, na mwakani tutasaini mkataba kwa ajili ya kazi hiyo. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Ndugu zangu, la mwisho, hii kazi kuna watu wanafanya, sisi tunakuwa tunasimamia. Wanaofanya kazi kubwa ni mwenyekiti wa bodi Profesa Kandoro, amefanya kazi kubwa, tunakushukuru sana Profesa. DG Masanja anafanya kazi kubwa. Sometimes tunakuwa tunazungumza, tunabishana, ndio wahandisi wanavyofanya. Umefanya kazi kubwa. Watendaji wote wa TRC mnafanya kazi kubwa na tunaandika historia wa Tanzania. Tuendelee kupambana, tusikae kimya pale mtu anapochafua taasisi, Tusimame mbele na tupambane nao. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM!
Na mara baada ya kumsikiliza waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, tugeukie sasa kwake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye amezungumza pia kuhusiana na ziara hii ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na wenyeviti wa CCM kutoka mikoa 32.
Kwanza shukuru sana kwa ugeni huu mkubwa katika taasisi yetu, wenyeviti wa CCM nchi nzima mikoa yetu 32, lakini vivyo wameambatana na wajumbe wa NEC mikoa ya Zanzibar, lakini na baadhi ya mikoa ya bara. Sisi kwetu ni ugeni mkubwa sana. Unajua hawa ndio wenye ilani yao. Kwa sisi tunatekeleza ilani. Kwa hiyo wanapokuja kutembelea hivi na wakalizika kazi walioiona, maana hata kazi zetu tunajua ziko, tunaweza tukalala usingizi tukaamka. Lakini kitu cha pili ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ambao ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naamini kwamba ndani ya chama walikaa wakaona kwamba ni vizuri waheshimiwa wakaja kutembelea mradi huu wa kimkakati ili kuweza kuhabarisha wananchi.
Wakati ambapo tunazungumza hapa, mtazamaji, tayari kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kimefikia zaidi ya asilimia 96 na kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora tuko zaidi ya asilimia 90. Kipande cha tatu cha Makutupora mpaka Tabora ni takriban asilimia 2 hivi tukielekea asilimia 3, na kwa upande wa kipande cha nne tuko katika hatua za awali za maandalizi ya ujenzi, na kipande cha tano tuko zaidi ya asilimia 16 kwa maana ya kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, kama ambavyo nashuhudia hapa mara baada ya kuwasili. Ni maandalizi sasa ya kutokea hapa na kila mmoja wetu kufika kule ambapo anastahili kufika. Ni safari ya kilomita 444 kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma, ambapo leo hii tulikuwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na wenyeviti wa CCM kutoka mikoa 32. Wako hapa wajumbe kutoka mikoa 6 ya Tanzania visiwani na mikoa 5 ya Tanzania bara. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam, stesheni ya SGR Dodoma. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.